Nimesikia ukisema uko na roho.
Niko na roho.
Hebu nisaidie na Hosea 9:7. Hosea 9:7.
Siku za kupatilizwa zimekuja.
Ndio.
Siku za kulipa zimefika.
Ndio.
Israeli atayaijua hayo. Huyo nabii ni mpumbavu. Unasikia?
Kuna nabii ambaye ni Ndio.
mpumbavu. Huyo mtu mwenye roho anawasimu.
Haya, kuna nabii. Uliza swali.
Biblia ni wapi inasema kuna Mungu watatu?
Ndio namba nilikuwa nataka kukusomea 1.
Kwanza tujuane. Mzee, subiri. Hebu mzee unaitwa nani?
Inaitwa Henry Jesai.
Na wewe ni Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Mkristo anakuuliza wapi imeandikwa kuna Mungu watatu?
Ndio nataka nimsomee. Hiyo ni ngapi? Hiyo
anakujibu, amesaidiwa andiko pale.
Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hiyo kuna utatu mtakatifu.
Na ndo amekuja vizuri, amekuja vizuri, amekuja vizuri,
Hapo hawajasema Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Roho nini. Wanasema mbatize katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Takatifu. Hawajataja Mungu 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 hapo.
Nini hawajasema kwa jina la Baba peke yake wamalizie hapo?
Swali.
Yes.
Hapa kwa jina la Baba. Ni jina la Mungu Baba au jina la Baba?
Jina la Baba.
Kuna neno Mungu?
Si Baba ndiye Mungu.
Kuna neno Mungu?
Bado.
Bado. Asante. Sawa. Swali linakuja hivi. Kwa jina la Baba. Baba ni nani?
Baba ni Mungu.
Jina lake nani?
Jehova.
Si Jehova.
Asante. Kwa hivyo tumepata jina la Baba. Jina la Mwana, sawa?
Hiyo ni Kiswahili.
Sasa jina la Mwana
pole pole. Tumepata jina la nani?
La Baba.
Ambalo ni Haya, na jina la
Jehova.
Mwana ambaye ni nani?
Yesu.
Kristo.
Yesu Kristo.
Kwa hivyo mwana ni Na kwa jina la Roho
Yesu Kristo. Mtakatifu.
Roho?
Roho Mtakatifu.
Jina lake?
Jina lake ni hiyo hiyo.
Mzee wangu kwa Muislamu. Kwa Muislamu.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
الله أكبر. لا إله إلا الله.
Kwa Mungu
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Kumbe mwanzo Mwenyezi Mungu alifanya nini?
Aliziumba.
Aliumba ni nani?
Ni Mungu.
Na hapo mwanzo tunaambiwa neno lilikuwa kwa nani?
Kwa Mungu.
Mwenyezi Mungu akawa Anatoa nini?
anasema. Anatamka.
Anatamka nini?
Neno.
Asante sana. Na hili neno lilipoenda kwa Mariamu likawa nani?
Likawa mwana.
Ambaye ni nani?
Ni Yesu.
Lakini unajua alikuwa ametoka mbinguni.
Hatukatai. Kwani wewe ukifa unasema unarudi wapi?
Tumeanza mwanzo sasa.
Unakuwa Roho Mtakatifu in spirit form.
Unaona mwanzo Mungu anaposema hiki kiwe, anauliza nani ati mwanangu, unaona hiki kimekuwa kizuri ama kimekuwa namna gani?
Wapi hiyo imeandikwa?
Kuna mahali lakini sifahamu kabisa.
Mzee wangu wewe.
Anamuuliza mwanangu, unaona aje? Yesu anamwambia baba yangu, hiyo ni sawa. Hakuna mtu alisaidia Mungu kutengeneza dunia.
Haya, sasa sikilizeni. Sikilizeni. Maandiko yanaeleza vizuri sana. Ila naomba msiende kwa barabara sana. Afadhali mrudi nyuma hapa kidogo. Ukisoma Mwanzo 1:1 tunaambiwa hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu alikuwa akisema, ni neno la Mungu. Na neno la Mungu ni powerful. Akisema kitu linakuwa. Sio kama mimi nasema nikipata pesa nitajenga, nitanunua hiki na hiki. Kwa Mwenyezi Mungu si ati nitafanya.
Anasema wacha
akisema inakuwa. Si ndio?
Yes.
Kwa hivyo Mariamu utapata mtoto, ile neno linakuwa nani?
Inakuwa ni mtoto.
Asante sana. Hebu nenda kwenye Zaburi 33:6 uone.
Tulikuwa tu
Mzee ako sawa, anafuatilia vizuri.
Amepeana ingine.
Umetoa ingine?
Kolosai 1:15 nasema gani?
Haya, umetoa Kolosai. Unataka kutetea Yesu ni nani?
Yesu ni neno, ni nani?
Hapo sawa kabisa, neno la Mungu. Hata Qurani inathibitisha maneno hayo.
Na
Kumbe kuna neno na kuna nani?
Unajua Mungu ni mmoja. Eh?
Anajua wakati Mungu alipokuwa akiumba mtu, wakati anaposema tuumbe mtu kwa mfano wetu, sio wako watatu, ni Mungu, neno na nini na roho.
Hiyo imeandikwa hivyo.
Ni hivyo neno
Na tuumbe, kuna neno roho na mwana.
hata ukisoma wa nini wa Trinity.
Fikiria fikiria kwanza mzee wangu.
Kuna hili tunataka kusoma.
Hebu msomee andiko la mzee.
Unajua
Kiarabu ni hapa.
Msomee andiko alafu na mimi turudi kwenye nani?
Mawili.
Someni.
So Wakolosai ilikuwa
Kolosai ya 15.
15.
1:15 Wakolosai.
Hii ni Wafilipi. Oh, Kolosai ndio hiyo.
Kolosai ndio hii 1:15. Naye ni mfano wa Mungu aliyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Ndio kutoka
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote vilionekana, ikiwa ni viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
viliumbwa.
Nani huyo?
Ni Yesu.
Neno au?
Ni neno.
Haya, twende sasa 33:6 Zaburi.
Zaburi
Hapo.
38.
63.
Oh,
3.
Angalia kama Biblia inaposema kuna njia ya kwenda mbinguni usipopitia
6. Kwa
Sikia mzee.
neno la Bwana mbingu zilifanyika. Na
neno. Kwa neno la Bwana mbingu zifanya nini? Zilifanyika.
Kwa?
Kwa neno la Mungu mbingu na nchi zilifanyika.
Na tunaambiwa hapa mwanzo Mungu aliumba nini?
Aliumba mbingu na nchi.
La Bwana, sio la Mungu, la Bwana. Kwa neno la Bwana.
Sawa, ndio Mungu. Si ndio?
Neno Mungu alikuwa anatamka kila kitu inakuwa.
Yesu ni Bwana.
Asante sana. Na ndio Waislamu tunasema Yesu neno la Mungu kwa kuwa lilitamkwa neno tu kama tulivyosoma katika Qurani 3:45. Malaika walipomwambia Mariamu utazaa mtoto kwa neno litokalo kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na ukisoma katika Qurani 4:171 Yesu ni neno la Mwenyezi Mungu na ni roho ilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa tunaona kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote. Kwa nini? Malizia.
Na wakati
Tulikuwa wapi? Na jeshi lake lote kwa pumzi za kinywa chake.
Pumzi ya cha nani?
Kinywa chake cha Mungu.
Kumbe Mwenyezi Mungu anatoa katika kinywa cha
Kinywa chake
na kile anachokitamka kinaku.
kinakuwa
Ndio maana Qur'an nasema yeye akisema kun fayakun, yani akisema jambo linakuwa, kuwa linakuwa.
haya.
Andiko la mwisho natoa mimi
Na kabla hatujaenda, kuna hili wewe unalisikiaje?
je, unaweza kubali?
Hayo Wafilipi 2:5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
ni hiyo hiyo ambaye ndio huyu anaitwa Paulo, anaandika maneno haya.
Anatueleza.
Subiri, anawaeleza nyinyi baada ya Yesu kuwa alikuwa duniani akaondoka, sawa?
Naam.
Yesu akiwa duniani aliwahi kufundisha watu mimi ni Mungu?
Alisema yeye na Baba ni mmoja.
Lakini kuna mahali anasema ambaye ameniona mimi kwa kitabu cha Isiti Mathayo amemwona Baba.
Sijasema mimi. Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Kwa hivyo tunajua ukiona Yesu umeona Baba. Sasa hapo ndio tunafika tunasema Mungu pia ni Yesu.
Na Mungu mwenyewe amethibitisha, na Mungu mwenyewe
Yesu
Ngoja kwanza, Yesu ni Mungu.
amethibitisha.
lakini kwa hisia fulani.
Yesu ni mwana wa Mungu, sababu kuna mahali wakati Yesu alikuwa ameenda akakuja akapata wamelala, walikuwa watatu, sijui Elia sijui na nani. Yeah? Ndio sauti ikatoka juu ikasema huyu ni mwanangu, msikieni chenye anawaambia. Sasa kama Mungu mwenyewe ameamua yeye ni mtoto wake, hiyo sauti ilitoka ilikuwa ni ya Mungu.
Hiyo sauti ni ya Mungu?
Yesu alibatizwa.
Imesema Mungu.
Hiyo ni Mungu, si Mungu ndiye amesema.
Mnajijazia au imeandikwa Mungu?
Hiyo fasi ndio sijui, lakini sauti
3:16, hebu msomee kitabu cha Mathayo 3:16.
hiyo tunajua.
Batizo ya Yesu. Batizo.
Alafu wewe ni Msabato?
Mimi ni Msabato.
Haya, soma 3:16. Mzee wangu, tumekubaliana Yesu neno la nani? La Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sawa.
Mungu mwenyewe alihakikisha.
Haya, umefika?
Mathayo 3:16.
Soma.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunuka,
Ndio.
Akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akiwa juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa.
Mungu akasema au sauti ikatoka mbinguni?
Sauti kutoka mbinguni.
Sauti kwani ya nani inaweza toka? Inaweza toka tu bure.
Ha?
Si sauti ni ya Mungu.
Unajuaje ni ya Mungu?
Ni ya Mungu lazima. Kama
Kwani useke lazima kama haijaandikwa.
Hiyo andiko limesema, andiko imesema roho ya Mungu.
Sasa hii roho ni yako hii. Si ni ukweli? Wewe una roho. Wewe una roho. Ukizungumza kuja kwangu, roho yako ndio imezungumza kuja kwangu, si ndio?
Swali ni mbingu zimefunguka, sauti imesikika ikisema huyu ni mwana.
rudia, soma hiyo arudie vizuri. Soma hiyo kitu arudie, rudie kitu.
Subiri, nauliza, kuna neno Mungu? Ukisikia Mungu akasema usimame.
Sasa tumeambiwa mbingu ikafunuka, Sauti ikatoka kule.
Na mbingu nani ameishi huko?
Na imesema huyu ni mwanangu.
Nani ameishi mbinguni? Mbinguni nani anaishi?
Sasa
Wako wengi, tunaambiwa mpaka kuna wazee wengine 24, kuna wengine wanne wenye uhai, kuna malaika. Sijui kama umesikia.
Haya, sasa nataka kusema ni malaika ndiye alisema mwana.
Ngoja kwanza hivi wewe usijijaze
Ama ni hao wazee wanaweza sema huyu ni mwanangu.
Kama ni wazee.
ama wazee, inawezekana hata wazee labda
Au wazee wanaweza sema huyu ni mwanangu. Msemo gani? Kwa sababu ni 12, ni wazee 12, ni msemo gani?
Hakuna. Haya, kwani ni nani alimtuma akaja duniani? Ni nani alimtuma Yesu akaja duniani? Ni malaika.
ni Mungu. Mungu.
Alafu sasa si Mungu ndiye amesema huyu ni mwanangu nimetuma duniani akuje
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu, sio Mungu,
kabisa. Yesu ni mwana wa Mungu.
sio Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Swali, Yesu ni Mungu?
Yesu amekuja.
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Ngoja.
Mtoto wa nyoka ni nyoka kumaanisha Yesu ni Mungu pia, venye Mungu ako Mungu.
Asante. Kwa hivyo huyu Yesu aliyetumwa,
Mtoto wako ni binadamu kama wewe, si ndio? Sasa na wewe ni binadamu, mtoto wako ni binadamu. Si ni kweli?
ndio.
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Tukiingia mimi na mtoto wangu hotelini tukunywe kila mtu chai na andazi, unalipia mtu mmoja ama wawili?
Si unalipia watu wawili.
Nikija kwenye pikipiki yako, subiri.
Lakini pesa ni moja umetoa.
Nikija kwenye pikipiki yako mimi na mwanangu, utatubeba kwa bei ya mtu mmoja au watu wawili?
Ina depend mtoto ametoshana aje.
Mkubwa tu.
Mkubwa. Si ameshakuwa mtu mkubwa.
Yesu, Yesu.
Hayo mambo ya ulimwengu, kuna mambo ya ulimwengu kulingana mambo ya biashara, kama ni pikipiki, hii mambo ya ulimwengu. Kuna mambo ya umungu inafanywa tofauti.
Haya, turudi kwa Mungu.
Naona unauliza maswali vizuri, lakini kuna mahali unataka kututatanisha kuhusiana na Biblia, maana Mungu ametuma mwana, si ni ukweli? Yeye ndiye ametuma, na huyo ni roho, yani ni roho wa Mungu, unaelewa?
Kumbe Yesu alitumwa na
Eh? Yesu ametumwa na Mungu aje duniani afe kwa ajili yetu.
sawa, sina shida. Sina shida. Mambo ya kifo ni mambo mengine. Hebu sikiliza. Unataka kutetea Yesu ni nani?
Yesu si mwana wa Mungu bwana.
Oh, Yesu sio Mungu.
Mwana wa Mungu.
Hebu niambie hivi.
Nimekuambia mtoto wa nyoka ni nyoka.
Ngoja, mmoja mmoja. Mmoja mmoja. Mmoja mmoja.
Mimi nitasema kivyangu mimi.
Kwanza hebu salimia watu.
Oh, hamjambo nyote. Asante.
Wasalimie salamu ya Yesu.
Bwana apewe sifa.
Sio hiyo. Yesu alikuwa anasalimiana vipi?
Bwana asifiwe.
Sasa Bwana asifiwe.
Wapi? Luka 15. Msomee Luka 15.
Amani ya Mwenyezi Mungu.
Yesu Muislamu. Sikiliza Yesu anasalimia vipi? Ha?
Muislamu vipi?
Sio, sikiliza maandiko.
Na mbona hamukugeuka basi mkue wa Kristo kama Yesu ni Muislamu?
Luka 15. Yesu hajakuwa Mkristo. Kwanza Yesu hajai kwenda kanisani.
Eh?
Yesu hata kanisani hajui ni wapi.
Sinagogi, msikiti.
Si ndio manake? Haya, soma kwanza.
Yesu alikuwa Muislamu vipi sasa?
15 15 Luka 15 Luka 15
Mwasena nilie fasi elinaba, mwasena libu.
15 inasemaje?
Eli yao
Kwanza ni huyu. Sikiliza, tumsalimie huyu kwanza.
aya Luka 15, na nyumba yoyote mtakayoingia semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu.
Ndio maana sisi Waislamu tunasema assalamu alaikum, amani iwemo humu ama iwe kwenu. Umenielewa?
Aliyoambia ni Yesu alizungumza na wanafunzi wake pia.
Akawaambia nini?
Imani, amani iwe kwenyu kwa hiyo nyumba ambayo atakaingia.
Amani. Kwa
atakayoingia hiyo nyumba.
Eh?
Kiebrania manake
Kwa Ibrania. Kwa Ibrania amani kuna okay, ya shalom.
shalom. Shalom alaikum.
Shalom ndio amani.
Ndo
Sio salamu alaikum, hakusema salamu
Kivyangu
nakwambia Kiebrania, wewe hujasoma Kiebrania wewe.
alaikum.
Wewe unaniambia Kiswahili.
Oh.
Lakini Biblia haijaandikwa Kiebrania.
upande wangu
Kifarisi imetafsiriwa.
Sasa sikiliza, alipokuta wanafunzi wake waliwasalimia vipi? Kwanza nakufundisha wewe ndo turudi pale Yesu ni nani? Maana ulikuwa unakuja kusaidia. Yohana 20:19 inasemaje?
19. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati akawaambia,
Ndio. Ndio. Kama huyu vile amesimama katikati, ndio.
amani iwe kwenu.
Amani kwa Kiarabu assalamu alaikum.
Iwe kwenyu. Sijajua. Ningepata kama imeandikwa kwa Biblia hivyo basi ningeelewa.
Sasa unajua mmetafsiriwa nyinyi. Kwa Kiarabu assalamu alaikum, kwa Kiswahili amani iwe kwenu.
Kama kwa lugha yetu kwa Kisii, kwa Biblia omorembe. So kwa nyinyi So omorembe wa amani.
Omulembe.
So kwa Kiarabu nyinyi basi mimi sijajua.
Sawa, leo umejua. Haya, Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu, kitu cha kwanza. Cha pili pia ni neno. Cha tatu ni Mungu. Ndio.
Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
Yes.
Na ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Mwana wa Mungu yupi?
Mwana wa Mungu bado.
Mungu yupi?
Nimesema hivi. Yesu ni neno. Cha pili ni Mungu. Ya tatu yeye ni mwana wa Mungu.
Ni sawa, ndo nachanganyikiwa hivi. Yesu ni mwana wa Mungu, sawa?
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna mwanawe anaitwa Yesu.
Ningependa tuone kwa maandiko.
Kwani hujasoma bado?
Ndio nasema.
Wewe ushaisoma?
Ndio.
Nieleze sasa. Wewe ushaisoma.
Ndio mwambie anataka akupe verse.
Yesu
Anamaanisha anataka akupe verse.
Sitaki kusema kimdomo mdomo.
Acha akupe verse.
Tusome verse.
Yesu anasema yeye ni Mungu.
Ipitipitishe yeye yenyewe kwamba Yesu ni nani pia.
Yesu mwenyewe anajisemea ama anasemewa?
Yeye mwenyewe mababu na wanafunzi pia na wanabii ndio walisema.
Anasema hivi, Yesu si alikuwa duniani?
Yeah.
Si aliwafundisha watu?
Ndio.
Kuna pahali aliwaambia mimi ni Mungu?
Hakuna pahali, lakini wale waliokuwa na yeye kama manabii wao walimtaja kwamba ni mwana ni Mungu. Kitabu cha Warumi 9.
Rumi ni Paulo. Paulo alikuja, sikiliza, nisikilize. Mimi Paulo kumuita Yesu Mungu, najua amemuita. Lakini Yesu sababu kwanza alikuja baada ya Yesu. Yesu kakaa na wanafunzi wake miaka mingi tu, takriban miaka 3 kwa mujibu wa Biblia. Kwa mujibu wa Biblia, hebu nisomee katika Luka 3:23.
Ngoja kwanza
29.
Mahali hapa Yohana Kusema kwamba Mungu huyo Yesu pia ni Mungu.
Unachangia nini?
Yohana 14 tuanzie mstari wa ngapi?
Anza wa kwanza.
Wacha tuanzie hata wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu.
Tena mzee, hii itakuweka vibaya hii. Hebu soma tena.
Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamuamini Mungu, niamini na mimi.
Nani anaongea?
Ni Yesu.
Anasema msifadhaike
mioyoni.
Mnamwamini nani?
Tunaamini Mungu na wala tusikumwamini hata yeye.
Kwa hivyo kwanza
tusike kwamba kwa nini tunaamini Mungu na tusiamini Yesu. Tukiamini Yesu tutakuwa tumeamini nani? Mungu.
Ngoja. Soma vizuri. Soma vizuri. Soma vizuri.
Wacha tusome. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
pole pole Mnamwamini nani?
Mungu.
Niaminini Kumbe kwanza wanafunzi walikuwa wanamwamini nani?
na mimi. Si ni Mungu.
Kisha Yesu anasema mniamini Kumbe kuna Mungu
na mimi. na Yesu. Alafu sasa tunaendelea hapa. Kuna mali inakuja hapa. Hapa ambapo kuna Yesu akawaambia mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ina maana na gani? Yesu anawaambia mimi ndiye njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Inamaanisha kama huwezi muamini Yesu, kama Waislamu hawaamini Yesu, hawataingia mbinguni, hawataingia kwa Baba.
Kumbe lazima umwamini nani? Umwamini nani?
Umwamini Yesu. Na utaingia kwa Baba kama hutamwamini Yesu.
Kumbe Yesu alikuja na maneno, sawa?
Yes.
Kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Watu wakayasikiliza.
Waliyasikiliza.
Wengine wakamwamini.
Wengine wako sio wote walimwamini.
Wengine wakamwamini.
Yes.
Wengine
Yesu alikuwa mkora.
Wale kuna wengine hawamwamini.
Asante. Subiri.
Jibu lako ndio hili. Jibu lako ndio hili.
Wengine hawajamwamini walimkataa.
Na wenye walimwamini sasa wenye
Okay.
Sasa sikiliza. Hapo hapo mzee. 8:40. Hapo hapo hiyo Yohana 8:40.
Muhammad alizaliwa miaka 500, yani 570.
Yohana 8:40.
Unasema Yohana
Kufa miaka 500 ameenda.
8:40.
8 8:40.
Hapa.
Miaka 500 Yesu amekufa, Muhammad ndiye anakuja kuzaliwa.
Haina shida mzee wangu. Shida iko wapi mzee? Yesu Muhammad kuzaliwa baada ya Yesu?
Mimi nasema namna gani? Nyinyi mnamwamini Muhammad.
Tunaamini mpaka Yesu na Musa na wengineo.
Sasa Muhammad alizaliwa 570 na Yesu alizaliwa 31 AD, yani alizaliwa alikufa 31, yani 31 AD. Baada ya miaka 500 ndio Muhammad alikuja kuzaliwa. Sasa nani tutataka tuabudu?
Mlikuwa mnaabudu nani?
Ah, sasa sikiliza andiko.
Lakini hiyo ni Yohana 8:40.
Nani anaongea hapo?
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi Yesu.
Ngoja kwanza, nani anaongea? Ni Yesu anaongea. Asikilizeni Yesu anasemaje?
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia.
Lakini sasa ala mzee, acheni mkutano mwingine, sikiliza hapa upate faida. Ah, pole pole, rudia.
Lakini sasa mnanitafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo.
Sawa. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi nani?
Yesu.
Hebu rudia, shikilia kwa kidole pole pole. Lakini sasa
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
hebu subiri hapo. Nani?
Ni Yesu.
Mimi.
Mimi na mtu ambaye
Pole pole, neno moja moja. Mimi.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi. Mimi huyo ni Yesu anaongea. Mtu ambaye nimewaambia.
Unaona unakimbia. Soma neno moja moja.
Mtu ambaye
Niulize swali nimesoma.
Mimi,
Lakini sasa mnanitafuta kuniua mimi.
anataka kusema mtu ndiye afurahie.
Mimi sasa hakuna Yesu mahali imeandikwa.
mimi, mimi, wewe wapi?
Sini hapa.
Mimi.
Nataka kusema mtu alikuja kwa ajili,
Sio mimi, mimi.
Mimi mtu.
Aha. Mimi ambaye
Mtu ambaye nimewaambia ili ukweli.
si alikuja kwa
Si hapo sasa badilika.
unajua usongee, ona usongee bila mic.
si
Nitakupa mic. Mimi
Mimi mtu nimewaambia ukweli.
ambaye nilisikia.
kwa baba.
Nilisikia kwa Baba.
Usiongeze maneno, usibadilishe.
Amesema hapa mimi ndio
Pia Biblia ina
lakini sasa mnanitafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia ili ukweli. Unajua kitu hapa jenye inaelezea
Iliyo kweli. Hujamaliza, maliza andiko ueleze baadaye.
Niliyoyasikia
unajua
iko hapa. Mimi kwa maana nilitoka kwa Mungu.
Mnatafuta kuniua mimi mtu.
leo jamaa some ndiye anajua kusoma.
Ili iliyo ukweli nilisikia kwa Mungu.
Kumbe huyu mtu anasikia maneno ya kweli kwa nani?
Kwa Mungu
Huyu mtu anazungumza hapa ni nani?
ni Yesu.
Sasa hii ashabadilika, amekuwa
Kumbe pole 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 pole.
Amekuwa sasa amekuwa
binadamu, si ako na mwili wa binadamu.
Oh, kwa hivyo hapa, kwa hivyo huyu mtu ni na
hata wawa ni Yesu.
Sio mtu.
subiri. Huyu mtu anayesikia maneno ya kweli anasikia kwa nani?
Kwa Mungu.
Kumbe kuna Mungu na kuna mtu anayesikia nini?
Maneno yake ni Yesu.
Huyo mtu ni nani? Kumbe subiri, subiri.
amekuja kwa mfano wa nani?
Hiyo ni mfano yako nayo.
Sikatai, wewe mpe mfano unaotaka wewe. Mimi kwa mujibu wa maandiko nataka hivi, wakati kuna Mungu anayetoa maneno ya kweli, kuna mtu anayeasikiliza, sawa?
Ni sawa.
Ambaye ni nani?
Ni Yesu.
Wakati Yesu yuko duniani, kuna Mungu huko juu, sawa?
Ni sawa.
Waislamu wanamwabudu yule aliye juu, na nyinyi mnaabudu yupi?
Aliye juu.
Na huyo yuko juu anapoabudiwa, kuna mwingine yuko wapi?
Si alikuja akatoka tena akarudi.
Ngoja, ngoja.
Alirudi.
Alirudi. Siku moja
Si alirudi.
Alirudi eh?
atarudi ndio.
Alirudi Mbinguni.
Wapi? Oh, Yesu alirudi.
Yes.
Aliporudi alienda kuwa yeye ndiye Mungu au kuna Mungu?
Sasa ameketi kwa mkono
Si bado anakuwa Yesu.
Oh, anabaki nani?
kuume wa Mungu
Yesu.
Na Yesu akiwa mbinguni kuna nani?
Kuna Mungu
Kumbe kuna Mungu
na mwanae.
na Yesu na mwanae ambaye ni Yesu.
na Mungu ni wangapi?
Ni mmoja lakini ako kwa utatu mtakatifu.
Asante, asante. Kumbe huyo Mungu mmoja yupo wapi?
Ni utatu mtakatifu.
Toa andiko Utatu Mtakatifu. Toa andiko Utatu Mtakatifu. Sasa ni kununulia lunch. Msaidieni Wakristo, msaidieni huyu mzee. Wapi andiko Utatu Mtakatifu niweze kununua lunch?
Nadhani ni mwanzo.
Kila mmoja atakula lunch. Toa andiko Utatu Mtakatifu, mkule lunch nyote hapa sasa hii.
Nadhani ni mwanzo.
Unasema nini?
Nasema msaidiane nyote, munipe andiko linasema Utatu Mtakatifu.
Mtakatifu.
Eh? Ati nini?
Naweza jibu, naweza jibu.
Kwanza salimia watu.
Kwa majina ni Wajackoyah hapa.
Wajackoyah hapa amebeba ile dawa ya kansa au
Kansa. Hii ni dawa ya kansa na ni tena iko kila kitu hapa.
ile na nyingine ya fisi.
Ile naye siwezi taja hapa.
Ile kitu ya fisi.
Nakwaje?
Haya, hebu saidia.
Kuna
Tunatafuta andiko Utatu Mtakatifu. Ukipata tunaenda lunch pamoja, unapata fursa ya kupata lunch.
maandiko tatu takatifu.
Neno Utatu Mtakatifu.
Yaani inayosema hivyo. Biblia inasema, ambayo inasema utatu mtakatifu.
Mtakatifu.
9-4.
Hakuna, hamna.
Na?
Hamna. Hamna.
Okay, kama hakuna msianze kutunga.
Hiyo utatafuta.
Ha? Ati? Mbona umeanza kuwa mute sasa hivi?
Ah, sija mute. Acha huyo.
Utatu Mtakatifu.
Utatu Mtakatifu hamna.
Mzee anasema uokoe muda hakuna.
Mimi nilikuwa nasema hapa, ukisoma Mwanzo sura ya kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio.
Kuna mtu mmoja anaitwa Mungu.
Na sio mtu, Mungu mmoja aitwaye Mwenyezi Mungu, Bwana wa majeshi.
Okay, kuna Mungu. Kuna Mungu anaitwa Mwenyezi Mungu. Ya. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho Mtakatifu ambaye
Usiongeze neno. Usiongeze neno. Roho wa Mungu. Soma.
katika ule uumbaji kuna Mungu,
Tena ni roho, tena ni roho ya Mungu. Soma vizuri.
ndo nasema kwa yule no, I have to explain.
Soma bunesomire.
Soma vizuri we explain.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Sasa hapa tuko na Mungu ambaye aliumba nchi na kuna roho yake. Sasa naelezea ile utatu mtakatifu. Alafu kwa hiyo Mungu sasa kuna hiyo sasa Roho Mtakatifu ndio ambao sasa ni Mungu wa pili.
Hiyo neno utatu liko wapi? Wapi imesema hivyo?
Si sasa ukiangalia
Acha atuonyeshe utatu. Acha atuonyeshe utatu kwenye Biblia.
Nani akuonyesha utatu?
sasa amesema yeye
Mimi
Anasema hamna.
muonyeshe. Yeye amini hiyo.
Huyu anasema
Amini sasa sisi ndio tunamuelekeza. Yeye amini hiyo kama iko ama wewe mimi ndio mimi naelezea.
umeipata? Kuna statement, maelezo ama ni unatoa statement?
Okay, ninasoma.
Nimeomba hivi, sitaki maelezo yako. Nataka utoe andiko linasema Utatu Mtakatifu.
Hakuna. Hakuna hiyo.
Hakuna. Lakini sasa
Ndio mimi nimesema atuonyeshe yeye, maana anaijua.
Oh, hakuna. Hakuna.
Ukisoma utaelewa hivyo kwamba kuna utatu mtakatifu.
Andiko lipo.
Andiko hakuna.
Asante. Unajua tukielewana hivyo mambo yanakuwa vizuri. Sasa mzee bado yupo?
Wacha niulize hivi.
Mzee njoo hapa kidogo.
Wacha niulize, wacha nikuulize hivi.
Mzee anauliza swali.
Wacha niulize hivi. Wakati Mungu, sikiza.
Sikiza nani? Msikize mzee.
Biblia inasema usiongeze wala
Msikilizeni mzee.
Wakati Mungu anapoumba dunia, wakati anaposema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, wako wangapi?
kutoa andiko bage.
Ako mmoja.
Sasa ikiwa wako mmoja wakati na mwanadamu sasa mwanadamu wako wangapi? Wakati Mungu alipoumba mtu akiwa mkamilifu katika sehemu tatu.
Mimi
Mungu aliumba mtu mkamilifu katika sehemu tatu.
Andiko.
Andiko unaposoma sikiza Wakorintho ya pili.
Unajua unanipeleka Wakorintho wakati kulikuwa na manabii huko mbele. Hebu tupe mafundisho ya manabii katika uumbaji. Wakorintho ni barua ya Paulo ya baadaye kabisa. Paulo sio aliyekuja kufunuliwa mambo yote. Manabii walikuwepo, walifundisha watu miaka mingi.
Unaona sasa kama roho wa Mungu, roho, angalia.
Musa alikuwepo, akaongoza wana wa Israeli, wakaja Yoshua, wakaja akina
Angalia,
Unajua kila nabii
Daudi na wengineo.
sikiza neno, angalia, sikiza.
alikuja.
Ngoja mzee anaongea.
Sikiza. Si unasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, neno leo lilikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa yeye. Na roho sasa, Biblia inasema kama hakuna mtu anayejua mambo ya mwanadamu isipokuwa roho ile iko ndani yake. Sasa vile niko namna hii, wewe sijua vile nafikiria.
Kwa hivyo unatetea mzee wangu sikukati. Unatetea Yesu ni nani?
Ni neno.
Sio Mungu.
Ni neno la Mungu ndio Mungu.
Sio Mungu.
Kama Mungu angenyamaza angeumba. Ule kutamka ile ndio nguvu ya Mungu alifanya nini?
Asante.
Aliumba.
Aha, kumbe Yesu aliumbwa kwa neno la nani?
Mungu aliumba kwa neno la Mungu. Yesu aliumba kwa neno la nani?
Aliumbwa kwa neno la Mungu. Mzee asante sana. Baba, upo?
Niko.
Kuna andiko ametoa hapa, mimi nataka sasa tushaelewana. Yesu neno la Mungu kaumbwa kupitia neno la Mungu katika tumbo la Mariamu. Sasa umenitolea andiko hapa. Na mimi nabadilisha swali sasa. Sikilizeni mnijibu swali langu.
Hapo umeridhika kabla hujamaliza swali, umeridhika?
Lakini
Tena umekuja na silaha. Njoo, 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 njoo usalimie.
Nauliza.
Njoo usalimie basi.
Ngoja kwanza, umeridhika?
Uko mbali, maiki haifiki huko. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Wewe umeridhika na hiyo maswali ambayo tunauliza ama hujaridhika?
Mimi naridhika kabisa.
Umeridhika kabisa? Umeridhikaje sasa tueleze.
kwamba kuna Trinity, Utatu Mtakatifu.
Tumeelewana hivi. Trinity hakuna, tumekosa. Tumeridhika hivi. Yesu ni neno la Mungu.
Umeridhika hivyo?
Najua hata Qurani inaniambia hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu alituma neno kwa tumbo la Mariamu likawa mtoto. Yesu ni neno la Mungu. Na mbingu pia pamoja na jeshi lake lote pia ni neno la Mungu. 33:6 Zaburi. Isaya 55:11 inasema neno la Mungu halitamrudia bure. Ni lazima litatekeleza lile ambalo
Ni kweli. Na kweli.
akisema neno likuwe mtoto, tunasema ni neno la nani?
Anakuwa mtoto na Mungu.
Kwa hivyo hata mbingu
Sio mtoto wa Mungu,
neno la Mungu.
lakini sio mtoto wa Mungu.
Hapana.
Naye huyu Yesu ni Mungu.
Ndio mnasema hivyo nyinyi, lakini wewe unaandiko Yesu anasema, sikiliza.
Hapana, si Biblia ile, ndio hii. Soma 8:31, Yohana 8 mstari wa 31.
40 imefika akatuambia mimi mtu mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimwambie iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Hebu tusome hiyo yangu kwanza ndio tupatane na wewe.
Tulikuwa tushamaliza hiyo mada, ngoja kidogo.
Hebu soma kwanza hiyo.
Swali tulimaliza huko. Tulimaliza huko.
Umekubali hivyo?
Sikiliza swali. Na kuwekeeni swali hapa nyote.
Twende moja baada ya nyingine.
Sikiliza. Huko tumetoka.
Enda kwa yake kwanza.
Huko tumetoka. Sikilizeni swali, msaidiane kujibu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa.
Nuru.
Ha? Ikawa.
Ikawa nuru.
Mungu akaiona ile nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na ha?
Na giza.
Kumbe Mungu akatenga nuru
Na giza.
na giza. Mungu akaliita nuru mchana
Na giza ni usiku.
na giza ni usiku. Asante sana. Sasa ni mchana, sawa?
Na saa hii ni mchana.
Kwa nini tunasema ni mchana?
Kwa sababu kuna nuru.
Imetoka wapi nuru?
Kwa Mungu.
Ha?
Kwa Mungu
Nini kinakuja ndo tunajua ni mchana?
ni mwanga.
Ni mwanga. Mwanga wa
Mwanga wa Mungu.
upi?
Jua.
Jua, eh? Kumbe jua likija tunajua ni mchana.
Ni mchana.
Jua likizama tunasema ni haya.
Usiku.
Kwa hivyo Mungu akatenga nuru na nini?
Nuru na giza.
Asante. Tuendelee. Mungu akasema liwe anga kati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu na anga ya yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya ngapi?
Siku ya pili.
Ha?
Siku ya pili.
Kumbe siku ya kwanza Mungu akaumba nini kwanza?
Mbingu na nchi.
Aya, siku ya pili akaumba nini?
Nuru na giza.
Sawa sawa. Na akasema kumekuwa na jioni na asubuhi.
Na asubuhi, na akasema siku ya pili.
Ha? Siku ya pili, eh?
Sasa ngoja, ngoja, ngoja.
Sawa, ngoja. Ngoja.
Hata wewe unielewe, hata wewe unielewe.
Na swali sasa. Swali.
Swali sasa.
Usikate swali. Jua liliumbwa siku ya ngapi?
Ya pili.
Ha?
Ya pili.
Jua liliumbwa siku ya ngapi?
Ya pili, kulingana na Biblia.
Ha?
Kulingana na Biblia.
Kulingana na Biblia, eh? Haya, ngoja tusikie maandiko yanasemaje. Eh?
Siku ya nne.
Siku ya?
Ya nne jua.
Mzee amejibu huku. Siku ya?
Ya nne.
Asante sana. Ngoja tuende katika Biblia tusikie. Eh?
Jua. Siku ya pili.
Ah, ngoja wewe mzee, njoo hapa, njoo hapa uone.
Siku ya pili ni mwangaza tu.
Eh?
Mwangaza, jua bado.
Jua bado. Na mwezi.
Natafuta. Unajua jua limekuwa kali sana. Jua limekuwa kali. Hebu saidieni kusoma kidogo.
Jua imekuwa kali.
Tuone jua limeumbwa siku ya ngapi? Mzee amesema siku ya 4.
Achana naye, tunatafuta siku ya mbili.
Tafuta andiko sasa. Jua limeumbwa siku ya ngapi?
Hiyo tumemalizana nayo. Hiyo tumemalizana nayo.
Ona mahali siku ya nne na tatu.
Soma hapa 15 tena ndivyo soma anza 14, 1:14.
Oh. Uh-huh.
Mzee, kwani unasoma silent mode?
Tunasoma.
Soma kwa sauti.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Nini?
Ngoja.
Ati ngoja kwanza. Hapa ndiko unasoma tunasikia. Hebu mpe huyo akusomee. Msaidie kusoma. Anafanya mazoezi kwenye uwanja wa vita.
Jua siku ya nne.
Jua eh? Wewe unaona vizuri?
Mimi naona.
1:14 nasemaje?
Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku. Nayo iwe ndiyo dalili na majira na usiku na miaka. Tena ikiwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utuwale mchana na ule mdogo utuwale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi na kuwatawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne.
Kumbe siku ya nne Mungu aliumba nini?
Jua.
Jua.
Lakini siku ya pili tayari kuna mchana na nini?
Na usiku.
Na kuna asubuhi na nini?
Na jioni.
Ilifikaje asubuhi na ikawa asubuhi jioni bila jua?
Kitu kinatawa.
Ngoja swali mzee ajibu. Jibu swali.
Mambo ya Mungu hiyo.
Mambo ya Mungu eh?
Na pia kwa hii mambo ambayo unaulizia mtu kama hana Roho Mtakatifu hawezi elewa hii mambo.
Wewe una roho?
Mimi niko na roho.
Hebu roho tuambie. Ilikuwaje asubuhi na jioni hakuna jua na hakuna mwezi?
Mambo ya Mungu hiyo.
Wewe si una roho? Tueleze mambo ya Mungu.
Mambo ya Mungu si ndio tunaendelea kuelezana? Kwamba ambavyo haviwezekani kwa kama sisi binadamu, kwa Mungu inawezekana. Hajaumba jua lakini inaonekana iko jua. Inaonekana iko. Mambo ya Mungu
Hiyo ni ngumu, hiyo ngumu sana mzee wangu.
Ndio hiyo ni ngumu.
Lakini nimesikia
ukiwa na huyo Roho Mtakatifu unajua yote. Na nilikuwa naelezea hapa mwanzo hiyo hiyo tatu mtakatifu.
lakini
Ndio nilikuwa nataka nikuelezee.
Ila nasikia wewe uko na roho.
Iko. Iko roho.
Mungu mwenyewe ndiye aliyekuwa nuru.
Ikawa asubuhi. Mungu kwani Mungu anaumbwa? Tunaambiwa siku ya pili Mungu aliumba. Kwani Mungu alijiumba?
Aliumba
Mungu hakuna mwenye aliumba, hatujaelezewa mahali kama Mungu alimuumba.
Wewe giza na nuru. So giza ndio aliita usiku.
Mungu hakuna mahali tuliambiwa Mungu ameumbwa.
So
Mungu alijitokeza tu, ako hapo. Hajaumbwa na mtu, haja wala haja.
Sasa nimesikia ukisema uko na roho.
Amekuwa hapo. Niko na roho.
Hebu nisaidie na Hosea 9:7. Hosea 9:7. Nataka tumalizie hapa.
9:7 ndio hii. Siku za kupatilizwa zimekuja.
Soma tu, soma tu.
Siku za kupatilizwa zimekuja.
Ndio.
Siku za kulipa zimefika.
Ndio.
Israeli atayaijua hayo. Huyo nabii ni mpumbavu. Unasikia?
Kuna nabii ambaye ni Ndio.
mpumbavu. Huyo mtu mwenye roho ana wazimu.
Haya, kuna nabii.
Nabii nani? Mimi naitwa Christopher. Mimi si nabii. Mimi si nabii.
Nabii tumeambiwa nabii ni mpumbavu.
Mimi si nabii.
Na huyo mtu mwenye roho ni
Unaendelea chini ama uanzie hapa ndio ujue.
Mzee, imefika vizuri.
Usisome aya moja alafu uruke useme hii kitu iko hivi. Lazima uanzie hapa nyuma ni nini inaongelea.
Sasa unataka
Pengine ilikuwa inaongelea mtu mbaya mwenye alikuwa anafanya dhambi ni roho gani?
tuanzie wapi? Ambaye alikuwa na nini?
Ama uende mbele.
Alikuwa na nini?
Sasa swali langu ni Wakristo na nyinyi ni Waislamu. Sisi tunafuata Kristo Yesu. Ni sawa?
Unamfuata nani?
Tunamfuata Kristo Yesu ambaye anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Kivipi? Na huyu pia ni Emmanuel, eh?
Nani huyu? Sijasema huyu.
Huyu ni Emmanuel pia.
Hapana.
Ati hapana. Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel. Naitwa Emmanuel.
Anaitwa nani huyu?
Huyu anaitwa Emmanuel, hiyo jina yake.
Sawa, asante. Endelea sasa.
Sasa swali langu ni hii. Sasa huyu Kristo hakuoa, alisimama na neno.
Wewe umeoa?
Mimi nimeoa, mimi ni mtu.
Na unasema unamfuata nani?
Mimi ni mtu nafuata mwenye Kristo. Yeye hakusaliwa na damu ama mbegu iliyotoka katika ndani ya mwanaume. Alisaliwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tuko watu watatu.
Alizaliwa na mwanamke au na roho?
Hapana, hakusaliwa na mwanamke, alisaliwa na Roho.
Mariamu ni nani?
Mwanamke.
Aliyefanya nini?
Aliyezaa Yesu.
Kumbe Yesu alifanywa. Subiri pole pole mzee wangu. Kwanza unaitwa nani wewe?
Alibeba. Ngoja kwanza. Unajua tunataka tushauriane wote. Sio kwamba tusikie yako na sisi tusikie yetu. Sikia, yeye alibeba mimba. Na hakuna mbegu iliyoingia ndani yake ya mwanaume. Ni roho. Sasa katika binadamu tuko binadamu wanne. Kuna binadamu ambaye imeumbwa na kuna mwenye ako na baba na ako na mama. Na kwenye mwenye iko na baba na iko hana mama. Na kuna mwenye ako na baba na kuna ako na mama. Na kuna mwenye hana baba na ako na mama. Unaona sasa?
Umesema vizuri.
Tunapokuja hapo, tunakuja tunafuata ya kwamba Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya neno Mungu alimtuma naye ili sisi mwanadamu tupate wokovu. Na tunapofika hapo tunapata wewe pia umepitia katika hiyo njia ya Aga. Aga.
Unachanganya mambo.
Ngoja kwanza,
Ushanitoa, subiri.
ninakuja kwako, ninakuja hapo ndio nisipike mbali.
Unajua unachanganya vitu. Tuko kwa Yesu.
Ndio hiyo nasema.
Ukasema pole pole kwa Haga, sasa umenipeleka kwa Ibrahimu.
Yes, ndio.
Na umenitoa kwa Yesu, umenirudisha miaka mingi.
Ili nifike hapo, ili nifike kwa swali yangu.
Subiri. Usifanye, unajua unafanya kama vile unaona redio inakula tepu. Inachanganya mambo.
Inakula tape mimi.
Sasa wewe unaanza kula tepu. Hebu tumalizane kwa Yesu, alafu twende kwa Ibrahimu.
Swali nikuulize, ulikubali iko Mungu, iko Mungu mmoja lakini utatu mtakatifu ulikubali ama hukubali?
Haya sasa.
Huku nitolea andiko.
Si nilikuwa nawasoma hapo.
Sasa sikiliza, Qurani kwa wapi? Lete Qurani.
Mimi sijamaliza.
Subiri.
Mimi sijui Korani, nijua Bible.
Nataka huyu, unajua huyu karudisha maneno ambayo tulikuwa tumemaliza. Ngoja ni, unajua ukiona mgonjwa bado anaanza kupapatika, unampa dawa anatulia, alafu unaendelea na mwingine.
Jibu yeye kwanza. Sawa sawa, mimi niko hapa. Niko hapa.
Sasa huyu Qurani sura ya 5 aya 72 inasema hivi. Tena usome mwenyewe, aya 73. Soma hapa. Hakika
Nilikuwa nataka nisome Bible.
soma kwanza Qurani.
Kwa hakika hiyo ni Korani. Kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu. Hiyo ni yenu ya Waislamu, eh?
Maliza andiko.
Hiyo ni yenu.
Usikate andiko.
Naendelea. Kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu. Yeye ndiye watatu wao.
Lakini wewe unasema ni wangapi?
Mimi nasema ni mmoja, Mungu ni mmoja, lakini wako waungu miungu mitatu.
Sasa unasema nini? Mmoja lakini miungu mitatu. Unamaanisha nini?
Utatu mtakatifu.
Umetutolea utatu?
Ndio ile nilikuwa nataka kukuelezea.
Haya, ngoja nikuongeze ingine moja ndio upumzike, niongee na huyu.
Ndio nilikuwa nataka nikusomee hapo, ndio nilikuwa nataka nikusomee hiyo utatu mtakatifu inakuja aje?
Kwa hivyo naitengeneza hapa.
Sio kuitengeneza, naisoma andiko.
Unajua kuna hoteli ukienda kuagiza chai, subiri.
Nasoma andiko.
Kuna hoteli ukienda kuagiza chai haiko ready.
Yes. Si unapewa
Wanakuambia subiri tukuchanganyishie. Kwa hivyo wewe unataka kunichanganyishia.
wakati unasikia tena sukari haijalowewa unaongezea sukari to test your yes.
Haya, soma hii.
Naweza muuliza swali?
Ulize huyu. Ngoja nimsomee andiko umuulize swali. Alafu na mimi na wewe bado.
Mimi niko na wewe.
Soma hapa Qur'an sura 4 aya 171.
Enyi watu wa kitabu.
Enyi watu wa kitabu.
Wacha nipambane na huyu.
Hawajasema ni kitabu gani, lakini hiyo ni yenu ya Qurani.
Soma.
Msipindukie mpaka katika dini yenu. Msipindukie mipaka katika dini yenu. Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Ndio.
Basi
Kumbe Yesu ni roho iliyotoka wapi?
kwa Mungu.
Na ni neno lilitoka kwa nani?
Lakini nyinyi ni watu wa kitabu, lakini sio Biblia, ni wa Korani.
Ni nyinyi mnaambiwa.
Wa kitabu.
Enyi watu wa kitabu msipindukie.
Mbona hawajasema Biblia? Mbona hawajasema?
Haijataja kitabu, kuna Taurati, Zaburi, Injili, kuna watu wana kitabu chao. Sasa nyinyi ndio mnaitwa hivyo. Hebu malizia andiko.
Basi muamini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu.
Kwa hivyo Qur'an inasema tuseme wangapi?
Watatu
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni.
ni mmoja.
Asante sana.
Wacha nimuulize sasa.
Haya, uliza swali.
Biblia ni wapi inasema kuna Mungu watatu?
Ndio namba nilikuwa nataka kukusomea Mwanzo 1.
Kwanza tujuane. Mzee, subiri. Hebu mzee unaitwa nani?
Inaitwa Henry Jesai,
Na wewe ni Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Mkristo anakuuliza wapi imeandikwa kuna Mungu watatu?
Ndio nataka nimsomee Mwanzo 1. Hapo ndio nataka nimuelezee.
Si maelezo, andiko.
Mwanzo andiko. Mwanzo 1.
Mtu soma kwanza.
Sasa aya ya kwanza. Alafu niende hiyo hiyo aya ya kwanza mstari wa 26.
Kwa hivyo hakuna andiko moja. Kwa hivyo hakuna andiko moja isipokuwa unaunganisha.
Nisome ndio nimwambie mahali Mungu ni mmoja lakini utatu mtakatifu. Si ni Biblia ni moja.
Kwa hivyo
Sijamaliza nisome, usisome aya moja umalize.
oh.
Msome aya moja, mbili, tatu uelewe. Tena ujue Roho Mtakatifu lazima akuongoze. Sio kusoma tu kama kitabu yoyote, kama ni hesabu unasoma ujue ni mambo ya Mungu. Lazima niko na roho.
Kwa hivyo wewe na roho aliingia lini kwako?
Kitambo.
Lini?
Kitambo wakati nilibatizwa.
Oh, ulipobatizwa ulimsikia akiingia ama ulijijazia ameingia?
Yeah. Nilisikia.
Roho wa Mungu, huyo Roho Mtakatifu anaitwa nani?
Anaitwa nani? Si ni Yesu tu, huyo ndiye anaokoa.
Kwa hivyo Yesu ndiye Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu ndiye anaingia na kuokoa watu.
Kwa hivyo Yesu ndiye Roho Mtakatifu.
Bia inaelezea hiyo.
Ha?
Msomee hii alafu mwambie hii. Somea hii.
Hiyo ni ngapi? Hiyo.
Anakujibu, amesaidiwa andiko pale.
Somea hiyo. Enendi.
Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hiyo kuna utatu mtakatifu.
Na ndo amekuja vizuri, amekuja vizuri, amekuja vizuri, ha?
Wacha nimweleze hapa. Hapo hawajasema Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu Roho nini. Wanasema mbatize katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Takatifu.
La Mwana na Roho. Ehe.
Hawajataja Mungu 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 hapo.
Kwa nini hawajasema kwa jina la Baba peke yake wamalizie hapo?
Angoja, subiri.
Hawataki kutambua Mwana, hawataki kutambua Roho Mtakatifu.
By the way.
Kwa nini hawataki kutambua?
Swali anakuuliza hivi.
Sasa umepata hiyo sasa?
Kama ni Mungu peke yake, kwa nini hawajasema kwa jina la Baba peke yake? Wanyamazie hapo, wanyamaze, watulie.
Subiri, swali.
Yes.
Hapa kwa jina la Baba.
Ambaye ni Mungu.
Ni jina la Mungu Baba au jina la Baba?
Jina la Baba.
Kuna neno Mungu?
Si Baba ndiye Mungu?
Kuna neno Mungu?
Bado.
Bado. Asante. Sawa. Swali linakuja hivi. Kwa jina la Baba. Baba ni nani?
Baba ni Mungu.
Ni Mungu
Jina lake nani?
Jehova.
Ya?
Si Jehova.
Asante. Kwa hivyo tumepata jina la Baba. Jina la Mwana, sawa?
Hiyo ni Kiswahili.
Sasa jina la Mwana ni gani?
Pole pole.
Ni Kiswahili
Tumepata jina la nani?
La Baba.
Ambalo ni haya.
Jehova.
Na jina la
Mwana ambaye ni nani?
ya?
Yesu.
Kristo.
Ya?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo Mwana ni, na kwa jina la Roho,
Yesu Kristo.
Mtakatifu.
Mtakatifu.
Roho
Anaitwa nani?
Roho Mtakatifu.
jina lake
Jina lake ni hiyo hiyo hiyo, hakuna jina lake ni hiyo hiyo hiyo.
Jina lake ni hiyo hiyo.
Hakuna Mungu hapo. Jina lake ni sababu
Mzee wangu kuwa Muislamu, kuwa Muislamu.
Hapana.
Sasa nataka okay.
Wacha nikusomee hapa.
Kuwa Muislamu mzee wangu, usipate tabu.
Ona,
Hii imani ya kuungaunga mzee, usipate tabu.
Si ni Biblia ni moja, hatujaunganisha.
nataka niende.
Ingekuwa ni hii tena niunganishe hii huko ndio, lakini ni Biblia moja.
Nataka nikamilishe yangu.
Hiyo Biblia moja ni hivi, hebu sikiliza. Hii Biblia moja unaniambia unataka unipeleke kwa maneno ya Paulo. Hivi Musa alipokuwa na wana wa Israeli, naomba tunyamaze kidogo. Musa na wana wa Israeli aliyepewa sheria, akawatoa Misri, akawapeleka huko nchi ya ahadi, hata kama hakufika. Alimwachia Yoshua, si ndio?
Yeah.
Na manabii wengine walikuja baada yake, akina Elijah, akina Elisha, akina Daudi, akina Suleimani. Hao wote ni wapo walifundisha Utatu Mtakatifu, kwa sababu wote pia walimwabudu Mwenyezi Mungu.
Si kuna wakati wa wanafunzi wake wameenda wa Yesu.
Wanafunzi wa nani? Unarudi nyuma huku, nauliza hao wote huku mbele wapo walifundishwa utatu? Maana utatu umeanzishwa na mwanzilishi wa Ukristo anaitwa Paulo, ndiye amewaletea imani ya utatu nyinyi. Lakini Waislamu kuanzia Yesu kurudi huko mbele, wapi hata Yesu alifundisha utatu? Neno utatu wapi?
Hata utatu hakuna kwa Biblia. Jina utatu hakuna, Trinity hakuna ndani ya Biblia.
Na tulitoka hapo, hata sijui nani amerudisha.
Nani anaongea kwa hii?
Huyu ndiye alirudisha.
Nani anaongea kwa hii?
Huyu amerudisha. Huku tulishamaliza tukaenda mpaka kuumbwa kwa jua na mwezi na tukaona jua imeumbwa siku ya 4, lakini siku ya pili tayari kuna
Ona. Nani anaongea kwa hii? Hii ni Mathayo 28 mstari wa 16. Ni Yesu mwenyewe anaongea.
Aya, subiri.
Si ati nini Paulo, sijui ni nani. Yesu mwenyewe ndiye anaongea.
Yesu aliandika Mathayo.
Hapana, Mathayo kunakuwa na Mathayo na Mariko na Yohana.
Nauliza maneno haya
Hao wote ni hii Mathayo ni neno kutoka kwa kinywa cha Yesu direct. Hakuna cha mwenye aliandika, mwenye alisema. Unaona? So yale nilikuwa nataka niseme ni kwamba sote tuamini ya kwamba Mungu yuko. Sisi Mungu ni moja.
wangapi? Wangapi? Asante.
Tunaamini hivyo.
Na hivyo ndivyo tunavyoamini sisi.
Wacha sisi zote, hata wewe unaamini hivyo.
Alafu Waislamu wanasema Yesu ni mtume wa huyo Mwenyezi Mungu mmoja. Wao wanasemaje?
Sasa shida yenye iko ni
Yesu alitumwa ama hakutumwa?
Yesu aliumbwa, hakutumwa. Yesu aliumbwa.
Subiri.
Yesu muumbaji wa kwanza wa Mungu.
Hebu tuulize Biblia. Hebu sikiliza.
Na Yesu ndiye mfano wa Adam.
Yohana 17:3. Mimi nakupa andiko, siongei kinywa nani maneno tupu. Yohana, hebu nisomee Yohana 17:3.
Wewe ndio soma, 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 soma haraka.
Aye ndugu yangu support gagwe. Wacha nikusupport hapo.
Soma hapo.
Unajua
Msomaji, wewe mzee wangu soma.
Mimi nitakusomea. Ni hiyo hiyo Yohana Mtakatifu 17.
unakubali hiyo
3.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
yeah.
Kwa hivyo yeye ni mtume.
Kumbe kuna Mungu. Ukitaka uzima wa milele utambue Mwenyezi Mungu ni,
Ni Kristo.
rudia tena,
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
uliyemtuma. Kumbe ukitaka uzima wa milele utambue Mwenyezi Mungu ni wa pekee na wakwe
Na wa kweli na Kristo.
na Yesu Kristo aliyemfanyaje?
Kristo mtume aliyemtuma
Kumbe huyo Mwenyezi Mungu wa pekee na wa kweli alimtuma nani?
Yesu
Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
wa Mungu. Sasa mmoja.
Na Mungu ni wangapi?
Sasa nyamaza, nyamaza.
Subiri. Sasa ni saa 8
Unataka kunitwist mind. Sasa nasema hivi. Sikia, wewe Muislamu ukitaka kwenda uzima wa milele, uamini Mungu wa kweli na Kristo aliyemtuma na wapekee na uamini Kristo, sio uamini Muhammad.
na wapekee na ukisikia subiri, ndiyo.
Unaona?
Subiri, nisikilize.
Uamini Kristo. Ya pili, nyamaza kwanza, nyamaza kwanza.
Nisikilize.
Wewe pia unataka uzima wa milele. Na usipokubali Mungu wa kweli na wa pekee na nyamaza kwanza, nyamaza kwanza, na uamini Yesu kwamba alitumwa na Mungu, utakosa nini wewe?
Ndio. Na wapekee. Na waamini Yesu kwamba alitumwa na Mungu, uzima wa milele.
Wewe Muislamu utakosa uzima wa milele.
Na kila Muislamu, sasa sikiliza nikupe taarifa.
Sasa nataka hivi
Waislamu wote duniani, naona kujibu sasa.
nielewe mwanaume.
Waislamu wote duniani wanaamini Mwenyezi Mungu ni wa pekee na wa kweli, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na sio Yesu tu, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hapana, Muhammad hatujapata hapa.
Sio lazima uamini. Wewe usiamini.
Hujapata hapa kwa sababu hujasoma
Nisikilize.
Alituma wengi, hata
hii.
Subiri.
Paulo unaweza amini.
Subiri. Kuna, nisikilize basi.
Hata Paulo alituma, si ni kweli?
Kuna tuongee polepole, kila mmoja aongee.
Lakini sasa alituma.
Ona, tuongee kwa zamu. Tusiongee kila mtu anaongea.
Nimesubiri.
Waislamu, nakwambia imani ya Kiislamu. Waislamu ukisoma katika Qur'ani 2:286 inasema tunaamini wote, tunamwamini Mwenyezi Mungu na mitume wake. Nyakati wa pili 20:20 nasema muaminini Mwenyezi Mungu ndivyo mtakavyofanikiwa. Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyo faulu. Yaani manabii wote, sio kuamini mmoja unakataa wengine. Waislamu tunaamini wote, wote. Sasa nyinyi ndio hamjamkubali Muhammad kutimiza idadi ya wote. Unaona tofauti yetu?
Okay, sasa nimeelewa.
Sasa kama umeelewa, pole pole, sijamaliza maridhiano.
Sasa ni hivi. Sasa hii ni maridhiano. Hii sasa ni umetuletea maridhiano ili pia sisi tuamini Muhammad yako. Si ni sawa? Sasa swali langu ni hii.
Sawa kabisa.
Wewe umeamini Yesu ndio upate uzima milele, si ni kweli? Na wewe ni mtoto wa Mungu kweli ama wewe ni mtoto wa binadamu?
Mimi ni mtoto wa binadamu, kiumbe cha Mungu.
Kiumbe cha Mungu. Hebu tusomee katika Yohana, endelea pole pole brother.
Ngoja kwanza, hapo tumeelewana. Unajua tunaenda mbio, twende polepole.
Sasa ile mali tumekubaliana ni hii.
Tumesoma 17:3.
Tumekubaliana ni hii. Wewe umetuletea kama kwamba unataka kutuonyesha pia sisi tuamini nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu nyinyi
Muhammad, si ni kweli? Lakini yeye pia tunasema ni kati ya mitume kama akina Paulo, akina hao wengine. Sio kwamba yeye akaribie Kristo.
Kwa sababu Kristo alitumwa na Mungu na mwenye atamwamini Kristo ndiye atapata uzima milele. Naye katika hiyo Muhammad, hakuna mahali Biblia inatuambia tuamini Muhammad tupate uzima milele. Sasa Muhammad ni kati ya mitume wengine. Sasa tusiuze Muhammad, tuuze Yesu ndio tupate uzima milele.
Sasa kama ni Yesu, alikuwa anaongea na nani?
Eh?
Alikuwa anaongea na nani Yesu?
Yesu si alikuwa anaongea na watu wake, wafuasi wa Kristo.
Watu wake ni kina nani? Haya, hebu ona kidogo.
Wa Kristo, yes.
Sasa umekuja vizuri.
Yes.
Yesu alikuwa anaongea na watu wake. Watu wake ni kina nani?
Wafuasi.
Hebu soma Mathayo 2:6.
Mathayo 2. Wapi msomaji?
Wewe yuko hapa, Emmanuel yuko hapa.
Kuja. Haya, soma.
2:6.
Mimi sijaondoka, mimi niko na wewe.
Uko na mimi.
Lakini wewe
Lakini mimi nini?
wewe una ngoja kwanza.
Ah, soma.
Mathayo 2:6. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa wako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Ndio. Kwa kuwa kwako. Kumbe huyo aliyetoka Bethlehemu katika majumbe wa Yuda atakayewachunga watu wa Mungu ni nani?
Ni Kristo.
Watu wake ni kina nani?
Ni watu mwenye muamini.
Watu wangu.
Watu wake ni mwenye wa Kristo, wenye wamemwamini.
Maliza tena, rudia tena. Hebu subiri, usibadilishe maneno. Rudisha tena.
Gani tena?
Atakayewachunga watu wangu Israeli.
Atakayewachunga watu wangu.
Israeli.
Kumbe Yesu alituma chunge kina nani?
Wana Israeli.
Aya, 15:24 Mathayo. Enda hapo hapo.
Haya, kabla hujaenda huko.
Asome hiyo uongee sasa. Akisoma uongee.
Sawa sawa sawa.
Wacha kwanza asome hiyo.
24.
Wewe mumedawa mkutano bwana.
15:24.
Mumekuwa na mkutano yenu?
Hapana, mkutano ni moja.
Ama tu cancel hii sasa?
Mbona soma.
Haya haya. Yes.
Aya 15:24 inasema, akajibu akasema, si kutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliofanya nini?
Waliopotea Israeli.
Wa nyumba ya? Na wewe ni Mkisii sawa? Oh.
Hapana, mimi ni Mkristo.
Oh, eh?
Mkristo. Haya, tuende katika Yohana 1 mstari wa 11 12.
Sawa, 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 sawa.
Tuende soma hata hiyo.
Eh?
Soma hiyo. Yeye amesoma yake, soma hii yangu.
Nataka kuuliza swali.
Sasa
Wacha nikuulize swali Waislamu, nauliza Waislamu. Mnajua kwamba Yesu Mungu alipoanza uumbaji wake alianza kuumba nini? Mungu alipoanza uumbaji wake wa kwanza kabisa alianza kuumba nini?
Hebu nieleze wewe.
Yeah?
Matabi.
Alianza kumuumba Yesu.
Andiko.
Wakolosai 1:15.
Aha. Unaona? Alafu amekuja vizuri. Sasa usije karuka baadaye mzee wangu.
Tuko mzuri. Sasa wakati anasoma, okay, sawa. Wakati anasoma, sasa hii namna gani?
Ndipo sasa wakati alikuwa anafanya uumbaji anasema na tuumbe kwa mfano wetu wakiwa wawili.
Wakiwa wawili, yeye na nani?
Na Yesu.
Ah, umesema kiumbe cha kwanza kuumbwa ni nani?
Ni Yesu
Hebu soma hiyo.
Kumbe Yesu kaumbwa na nani?
na Mungu.
Kumbe ni kiumbe cha?
Mungu.
Ah, sasa hapo hata kuna shida kweli. Na mzee umesema vizuri.
Sasa cheki. Ngoja kwanza. Unajua mali nilikuwa nakujia umenikatisa.
1:15.
Wewe sika tu hapo.
Sasa wewe unatetea nini kwanza?
Sasa mimi natetea hivi. Tetesi langu la kwanza ni kwamba kati ya Waislamu na Wakristo tulianzia huko nyuma. Wakati Aga alipotoka katika Ibrahimu na Sara akabaki katika Ibrahimu na Sara akapata Ismail, nani Aga akapata Ismail na Sara akapata Isaka. So katika hiyo hali ikawa sasa watu wa Ismail wakaendelea njia hiyo mpaka huyo kijana akatoka katika nyumba ya baba yao akaenda katika shamba lingine akapewa
Ni maneno umesoma ama ni maelezo ya kichwa?
iko, si ati nimesoma, ni iko hapa.
Kwa hivyo tofauti yetu sisi Waislamu na nyinyi.
So tofauti yetu ni kwamba sisi tunafuata mke ambayo
Nyinyi nani?
sisi wa Kristo,
Ah, mnafuata nani?
Sara.
Wapi? Nani alikwambia?
Sara ndiye alituletea hiyo kisisi chake ikatokea hapo. Ismail akaendelea pande hiyo ingine. So swali langu ni hii. Jibu ama swali nilikuwa nauliza ni kwamba umefanya vizuri kuleta mambo hii ili sisi tupate kujua mandugu zetu kama Waislamu pia ni watu. Na sisi pia inafaa sisi nyinyi pia mjue sisi ni watu wa Kristo.
Na wakati tuko
Alafu wewe mfuate Kristo, lakini endelea.
Alafu sisi tufuate Kristo na nyinyi pia muamini ya kwamba Kristo alitumwa na Mungu, na usipomwamini hautaenda katika uzima milele.
Kweli hiyo tunajua.
Sasa kama mnajua hivyo,
Lazima ndo nikakwambia hivi, Muislamu akimkana mtume mmoja, sio Yesu tu. Hata ukimkataa Elijah, sababu pia naye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, utaona uzima wa milele. Ukitaka uzima unaamini wote, sio Yesu peke yake. Wewe usikae kwa Yesu tu, Yesu Yesu. Manabii wote. Ukimkataa Musa, motoni unaenda.
Hapana, sisi tunakubaliana na kwa Islam kitu kimoja, ya kwamba Yesu alipofariki hakumaliza masaa 24 katika msalaba na alioshwa na akawekwa kaburini. Hiyo ninawapia tiki kwa hiyo ya kwamba mtu akikufa asiwekwe mochari. Hata mimi pia nafuata hiyo injili hiyo hiyo. Kwetu tukikufa tunawekwa kwa mochari au tuweke kwa mochari, tunasikwa direct.
Kwenu ni wapi?
Hiyo ni sawa kwetu kwa nyumba yangu. Sasa tuwache hiyo maneno. Ya pili ni hii. Katika hiyo hali sisi tunakubaliana kwamba nyinyi ni mlifuata Yesu, ya kwamba mtu hapo nisirudie, ni ila tu jambo ambalo linapingana na wewe ama Waislamu ni kwamba Isa alioa Maria.
Ya?
Nani huyu Muhammad alioa mke mwingine, na huyu mke Yesu hakuoa. Sasa kama ni mtume halisi, Yesu ndiyo mtume halisi, kwa sababu Adija alikuja kwa Muhammad kufanya nini?
Musa alioa. Musa alioa.
Wewe ndio utaniambia sasa.
Tena Musa alikuwa na wangapi?
Wawili.
Alikuwa na mwingine Mkushi. Ukisikia Mkushi ni Muethiopia. Na pale Miriamu akasema maneno kumhusu mke wa pili, akapigwa na ukoma. Umewahi kusikia maneno hayo?
Ni kweli.
Musa alipongeza nini?
Aliongeza ingine.
Mke, sawa? Suleimani unamjua?
Namjua.
Kuna mtu alipewa hekima kama Suleimani?
Hapana.
Alikuwa na wangapi?
Mia na
Wewe una wangapi?
moja.
Ona kana mmoja, sawa. Unamfuata Yesu? Yesu alioa?
Hakuoa.
Mbona unaoa wewe?
Si mimi naoa ni kwa sababu mimi sijaumbwa, mimi nilisaliwa.
Huyu ni kiumbe.
Mimi nimesaliwa. Mimi nimesaliwa na mama na baba.
Kwani Yesu hajazaliwa?
Yesu hajasaliwa, Yesu ali
Sawa sawa sawa.
So
Sawa. Ati Yesu Yesu alifanywa nini?
hebu nijibu hii swali. Huyu Adija alikuja kwa Muhammad kwa kufanya nini? Walizaa naye wanaume.
Alikuwa ni mke wake.
Mke wa Muhammad alikuwa na ngapi?
Na sio huyo tu. Mtume Muhammad alikuwa na wake wengi tu.
Wengi.
Alikuwa na wake wengi, na sisi Waislamu tumeruhusiwa pia kuona wengi mpaka wanne. Sasa wewe unakaa na mmoja tu, mmoja tu.
Mtume akuwe na mwana, hapana, hiyo sasa hiyo.
Sasa ngoja. Alafu wewe mzee,
Sasa mtume akuwe na wanawake wengi?
Nabii Ibrahimu alikuwa na hawa?
Mtume anakuwa na mwanamke
Hebu kuja, andiko. Alafu namjua Hosea?
Hosea anamjua ni moja.
Alioa mwanamke aina gani?
Mmoja, kahaba.
Ya?
Kahaba.
Kwa hivyo Hosea akaoa nini?
Kahaba.
Wewe unaweza kuoa kahaba?
Mimi sitaoa.
Sasa unaona. Sio mtume tu unakataa mpaka Biblia yako.
Sasa mimi
Subiri, nataka nimalize hivi. Ngoja.
nakataa mtume wako alioa.
Ngoja kwanza. Muda umeisha.
Usinifungie.
Kwa sababu
Muda umeisha.
Usinifungie.
anaoaje na yeye ni
Mimi nitaongea na wewe lakini baadaye kidogo.
Mimi nataka niongee na
Kwa sababu muda wa kurekodi umeisha, na kama hujasubscribe kwenye channel yetu inaitwa Straight Path Dawah pale YouTube, hakikisha umesubscribe. Utapata mafundisho mengi, majadiliano mengi na utajifunza kitu pale. Kwa hivyo kwa wale ambao mnafuatilia online inshallah, pia vile vile kama hujasubscribe kumbuka kusubscribe.
hata kama
Anasema wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa sisi pia tunasema kama.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر.